Mgeni wangu tayari kishafika, kwa jina Harrison Mwaura. Harrison Mwaura, habari ya leo?
Niko salama kabisa.
Naona umepiga look ya Friday.
Friday tumejitokelezea.
Hii shati inanikumbusha naibu wa rais.
Tunafanana.
Inafanana na Riggy G.
Riggy G mwenyewe.
I know. Harrison Mwaura, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana katika Ilikuwaje. Labda kidogo tu ungetuelezea story yako ni gani?
My name is Harrison Mwaura. Nashukuru sana kwa kuwa hapa. Story yangu it's about addiction. Story yangu it's about gambling. Story yangu it's about, kama vile umesema Riggy G. Riggy G jana alikuwa anaongelea story ya alcohol. The whole of this week it's about alcohol in Mount Kenya. So hiyo ndio story yangu. The effects of alcohol, the effects of gambling. And kuongeza hiyo ndio mambo nimepitia, but luckily today leo mimi ni addiction counselor.
Okay. Wow.
Yeah. After kupitia hiyo mambo yote ambayo nitakuwa nakuelezea leo, utaona vile nilitoka huko and how tunaweza saidia watu wengine pia.
Yes. Okay.
Yeah.
Tuanze na maisha yako katika ulevi. Kwanza ilianzaje? And then how will you tell someone is an alcoholic? Umenielewa?
Yeah.
Na ndio ukue sasa wewe ni uko glued, uko ndani in it. What happens? Do you see it coming?
Wajua watu husema hakuna mtu amka asubuhi unasema mimi nataka kuwa mlevi. Hakuna mtu amka asubuhi mimi nasema mimi nauza pombe yangu ndio nikuwe mlevi. Hapana, ama mimi nauza shamba ndio, ama naacha familia. Kila mtu anakuanga, we all wanted to be good. And ndio kuwa alcoholic kuna process mtu huanzia. Kuna ile unaonja the first time, kama mimi nilionja nikiwa pombe class 7.
Wow.
Yeah, class 7 ilikuwa class 7. I was 14 years old.
Nani alikupatia?
Urafiki tu, hii mambo tunasemanga ya peer pressure ya teenagers.
Okay. Wazazi wako walijua kipindi hicho?
Nilificha.
Okay.
Hawakujua.
Ulikunywa nini?
Nilikunywa ingine zilikuwa za shilingi 10 sachets. But luckily serikali ilizitoa.
Okay. Okay.
Na mamangu anasikiza leo. So mam, usicheke sana.
Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Lucy Wanjiku, ako pale Naishi Njoro.
Mami, tunakusalimu sana. Ehe.
Yeah, so wakati nilionja hiyo pombe class 7, nikienda secondary nilikuwa nakunywa kwa pole pole pole. Wakati nilienda,
Secondary unaingiza vipi? Did you go to a boarding school?
I went to a boarding school.
Na ulikuwa unaingiza vipi pombe shuleni?
Sasa shuleni ilikuwa siku ya midterm na closing day na holidays.
Yes.
Lakini ilikuwa kidogo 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 tu. Uona vile watu wanasemanga social drinking. Hiyo siku pia nilikuwa social drinking.
Na wazazi wako hawajui vipi ukiingia kwa nyumba you're smelling different?
Sasa unajua utaficha tu, utakula kitunguu, utakula tu vitu tu kuficha hii harufu, utakula tupikie hivyo. So kwenda secondary hapo sasa ndio ilizidi. Not secondary, kwenda university.
Okay. Yes.
Hapo sasa ndio ilizidi kabisa. Because siendi shule, siendi classes, to the point that mpaka nikakuwa deferred for 1 year.
Oh wow.
Yeah, you see. So that is the first time niliendanga treatment. Hiyo nikiwa university. So after that,
Ndio ufike point ya kwenda treatment. Nini ulikuwa kunafanyika? Ulikuwa mgonjwa, what happened?
chenye ilikuwa nafanyika, si attend shule. Naenda kufanya exam nikiwa TI. Nikiwa ndogogio kabisa.
Hata uone, hata uelewi swali.
Hata uoni. In fact, siku moja niliingia kufanya exam, mwalimu ananiambia, clear you cannot do this exam. Just go, I give you another day, come and do the paper.
Oe.
Still coming on another day kufanya paper, I'm still bado sikutokelezea because bado niko mlevi.
Yeah.
Sasa hapo ndo nikafukuzwa shule, and luckily my good parents wakaona this boy need helps. Na hakuna haja ya kumtupa.
Did you get sick in the process?
I did not get sick. The only sick nilikuwa napata ni withdrawal symptoms.
Withdrawal symptoms ni unasikia vipi?
Kama hizi withdrawal symptoms zinakujanga wakati you have not taken the drink. Kama kuna watu sweat asubuhi, kuna wale wana shake, wanaitanga mtete. There are some people who cannot eat in the morning.
Ati mte?
Inaitanga mtete. Ule mtu asubuhi mpaka achape drink ndio aweze kufanya job. Kuna watu asubuhi lazima ingie job ndio. Lazima akunywe ndio ingie job.
To function.
So hizo to function now to
Okay. So that is when you know you're an alcoholic.
that is not when you know you're an alcoholic.
When do you know you're an alcoholic?
You know when you are, unajua hauwezi jua uko na shida. You can know when you're an alcoholic when people tell you about your drinking and you're denying it.
Okay.
That is one good example. Na kuna kitu inaitwa cage. When you try to cut down, unasema leo nitakunywa chupa mbili. Then no, umeweza kuingia alcoholic. Then you have anger issues. Wakati watu wanakuambia, hey, mzee, siku hizi unakunywa sana. Unawakasirikia, hata hutaki kuambia hizo stories za anger. Then you feel guilt and shame kulingana na Kulingana na ukunywaji wako wa pombe. Mazee jana niliwaste pesa. Mazee sijanunulia familia. Yaani jana nilikunywa mpaka sikuenda kufanya exam. Nilikunywa mpaka leo unaona, you feel the guilt and shame.
Umekunywa huja kwenda kazini.
Hujakwenda kazini. So
Yaani mambo yako na shughuli zako za kawaida hazijatendeka kwa sababu ya pombe.
ya pombe, exactly.
Okay.
Yeah.
Ama any addiction.
Any addiction.
Okay.
Na another thing ni eye opener. Eye opener sasa ukiona you need a small drink for you kuamka.
Eh?
Yeah, you need a small drink.
Kuamkaje?
Uweze kujirevive in the morning.
Okay.
Ama after. There are some people who say I need a shot in the morning. Sasa unajua kumbe this person is heading the wrong direction.
Ndio kutoa lock.
Ndio kutoa lock.
Okay.
Hata kama ni kadogo.
Okay.
There are some people who need even something to ndio waweze kwenda job. So that is how you can know. But addiction iko na stages. Inaanzia stage 1 mpaka stage 5.
Wow. Ndio ufike, okay, stage 1 ndio hiyo umeizungumzia.
Stage 1 ile experiment wakati ulionja. Stage 2, that is where most people claim to be. Social stage. Social stage ni pale unasema mi nafanya this socially.
Okay.
I drink on weekends, I drink on maybe on holidays, I drink when I'm off.
Okay.
Hiyo ndio social. And most people claim to be there. Lakini unajua social stage unakunywa peke yako.
Okay.
Social stage lazima mkunywe wengi.
Okay.
Sasa ukibaiki mzinga ukuja naye nyumbani, hiyo ni social stage kweli? And you see most people say,
So wakati unanunua peke yako unakuwa nyumbani, hiyo uko stage gani?
uko stage 3, ushaenda instrumental now.
Okay. Oh, instrumental.
Instrumental sasa ndio stage 3.
Okay.
Instrumental unakunywa na reason. Leo nimechoka.
Uh-huh.
Leo wife amenikasirisha.
Uh-huh.
Leo sina pesa. Unaona hizo zote.
Leo niko na stress.
Leo niko na stress.
Uh-huh.
Leo Arsenal imeshindwa.
Okay. Oh, okay. Flimsy excuses.
Flame, na haiwezi kosa.
Okay.
Utakunywa mpaka kunanyesha.
Ile mvua ya jana.
Ile mvua jana. So that is enough reason kukupea kwanza ukunywe pombe.
Okay. So stage 3 ni unatafuta sababu ya kutafuta pombe.
Sababu ya kutafuta pombe.
Okay, stage 4?
Yeah. Stage 4 inaitangwa habitual. Now your drinking is a habit.
Every day.
Every day now it's a habit.
Okay.
Unaona social stage ulikuwa unakunywa Friday, weekends. Sasa hapa ni kila siku. Whether it's Monday, whether it's Tuesday, then unafika stage 5. Stage 5 sasa ndio substance use disorder.
Wow.
Hapo sasa ndio inaitangwa, hatupendi kusema jina alcoholic. We like using sababu we don't call us, sasa nikikuita mlevi, huyu mtu namtusi.
Why? Call a spade a spade.
Hata pena yaani unaniita mlevi. Unaniita mgonjwa kwa nini?
Okay.
So ulevi ni ugonjwa.
Oh, ulevi ni ugonjwa.
Na hapo ndio ningetaka serikali ijue kwamba ulevi ni ugonjwa.
Okay.
Hao watu wanaamka asubuhi kwenda kunywa zile pombe chafu chafu zinamwagwa. Hawakunywi hizo pombe sababu ni chafu.
Okay.
And in fact anakuambia mimi sitaki hizi, mimi nataka hizi chafu. So because it is a disease. Na hapo sasa ndio shida. So ukishafika stage 5, that is where now you start losing everything. You start losing your job. I lost my job because of nilikuwa nafanya kazi kwa bank, ama banker.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
I was a banker, yeah.
Oh, wow.
Nilifanya BCom na CPA.
Okay.
So nika lose job because of alcohol and gambling.
Ulikuwa ufiki kazini mapema ama uendi kazini tu kabisa?
Kwanza mara nilikula pesa juu ya gambling. Najua watu husema gambling ni mzuri.
Ulikula pesa ya wapi?
Si nilichukua pesa ya kazini over 1.2.
Wow. Na ilienda wapi?
Gambling. Gambling also an addiction.
Eh? Unacheza?
Unacheza hii mambo ya leo naekelea Arsenal kichwa goal goal over 1.2 ilienda.
Uh-huh. Yes.
Jiwe hiyo kazi.
Na ulishawahi shinda?
Kuna siku nilishinda 21,000.
That's the only time out of 1.2 million ulishinda 21,000 only.
Yeah, that 21,000.
The rest zilipotea.
The rest nilipota. Of course nilikuwa nashinda pesa siku nyingi kidogo kidogo, 5,000 nini nini.
Yeah.
But unajua you do it slowly.
Yeah.
Unaona vile unaanzanga pombe siku, haukui mlevi kwa siku moja. It is a process.
So this 1.2 familia yako ilifaidi kwa njia yoyote?
Hakuna hata gari mimi huona ama kaploti.
Oh.
Hakuna kitu mimi huona. Hiyo yote ni wastage because of addiction.
Ilienda kwa pombe na kwa kamari
Kwa pombe na kwa kamari. Hizi za simu hizi za kuwekelea hizi.
za kuwekelea. Yeah.
Yeah. Zote zilienda hapo. So you see, unaona ni ugonjwa. And
So ukagunduliwa kazini ukapoteza kazi.
nikapoteza kazi.
Okay, kwa sababu ya wizi na ulevi.
Na ulevi.
Okay.
Haya, tena familia ikaenda.
Mke wako alichoka.
Wewe utangoja wewe, uletei pesa. Jamani mlevi.
Oi.
Waona sasa. So nikapoteza hizo vitu zote. Na nilikuwa na tu biashara tudogo, nilikuwa na kinyozi, nilikuwa na an executive barber shop.
Yeah. Yes.
All these things na nilipoteza wakati nimefika stage 5. Na ningejua mapema, nisaidike mapema, hizi vitu haingefika hapo. Kama ningejiongea mapema.
Nikupeleke nyuma kidogo.
Okay.
Hillary Harrison Samani.
Harrison.
But at some point ulienda rehabilitation. What happened? Haikukusaidia?
Normally what happens, tunasemanga recovery hiyo sasa ni kutoka kwa hizi vitu. It is a continuous process. Na zile vitu unafanya ndio uache hizi vitu, lazima uzifanye maisha yako yote. Hakuna siku utaacha pombe uache. Kama nilikuwa nimeacha pombe for 5 years, nikasema sasa naweza rudia. So lazima u maintain sobriety. So mi nilisema nimepona, kumbe ugonjwa hakuna vile mtu pona.
Okay.
Alcoholism ama any addiction ni kama diabetes. Ule mtu akona ugonjwa wa sukari hakuna siku atakuja kupona. The only thing that he can do ni ku maintain, kuavoid sukari vile daktari amemwambia. So pia sisi lazima tuishi maisha mazuri, lazima pia.
Yeah.
So
Kwa hivyo kwa hii 5 years baada ya kuwacha pombe kabisa ukakuja kuonja.
nikakuja nikaonja tena, shida tena zikarudi hizi zote.
Ulipoonja?
Sasa hii mambo nakwambia ilifanyika within 6 months. Hii mambo yote, kupoteza familia, biashara, kazi, within 6 months.
And in these 5 months you, I mean 5 years umekuwa sober nini?
5 years.
Uliweza kurudisha familia yako, mke wako aliweza kurudi, ulimwomba msamaha?
Ah, nilimuoa within the 5 years.
Okay. The 5 years you were sober ama?
The 5 years I was sober, hapo ndio tulipatana na tukatengeneza familia.
Okay.
Lakini inaitangwa relapse. Kurelapse ndio kurudia. Wakati nime relapse, nimeacha ile mambo nilikuwa nafanya, ndio mambo yote ikafanyika. Within 6 months nimepoteza vitu zote nilikuwa nimetengeneza kwa 5 years. Sasa unaona vile mtu wa sukari ana,
Kwani ulirudiaje after 5 years kwa mpigo?
acha nikwambie vile mtu fanya. Watu husema nimekaa for 5 years sober, so now naweza kuwa nikikunywa kadogo. So mimi nilianza na utu tupombe, wanasema tupombe twa ladies. Utu twa kina tuguarana.
Usitaje brands.
Nisijeje bra, acha ute tupombe twa ladies uto.
Usitaje brands. To ladies.
So nikakunywa kamoja. Na mwili kaniambia, "Eh, na umesikia vizuri na tumemiss hii kitu miaka 5 na hujatupa hizi vitu tulikuwa tunafurahia." So naona mwili yangu inakumbuka. Ikakumbuka sasa ikaniambia, lakini huku unanipeanga hizi vitu tamu. Wewe ulikuwa umeanza kunipea vitu kali kali. So nikatoka kwa sweet brands nikaenda kwa na hizi zinaitangwa spirits na mavodka na manini hizo makali.
Yeah. Yeah.
Nikarudi kwa hizo makali.
Makali.
So by the time I was done, nilikuwa nimerudi kwa third generation na hizi pombe za chang'aa.
Wa. Wa.
You see, up from a banker sasa niko mpaka kwa street. Kuna siku nilala mpaka kwa pool.
Huh?
Kuna siku nilala kwa pool juu, hizi pool tables. And this is a period of 6 months.
Why? Why were you sleeping there?
Because I've lost everything now. Sasa sina mahali kwa kukaa.
Hauna nyumba, hauna popote.
Sina nyumba, sina wapi. Sina nyumba, sina wapi.
Nani alikuokoa?
Sasa mahali niliokolewa, and this is what even mimi ndo naambianga familia ya watu. This good person, huyu mwenye amekuwa mlevi, hafanyi hivi juu ya kutaka. Mchukueni kama ni mgonjwa. So luckily my parents walinielewa and my brothers. Kwanza nashukuru sana my bro. Bro yangu unajua pia nasikiza ni tango zaka. That was mwenye alikufa na mimi wakiwa na mamangu. Wakasema, "Manze bro, hatukuachi. Juu tulikusha kupeleka treatment na ukachange, let's try another chance." And they took me to treatment and after 3 months I was okay and I decided that now sitanyamaza tena.
Okay.
Because mimi nimerecover, wacha sasa nisaidie watu wengine. And I was so determined mpaka nikarudi shule. Nikaenda shule ya kufanya addiction counseling. Now I'm a trained certified addiction counselor. Ndio unaona kwamba hizi vitu zote. So for after kunisaidia yote, sasa nikasema now let me now go back to school. Went to school and luckily God gave me a job na sasa naendelea vizuri. So it is never lost.
So saizi ulipata kazi?
Then niko na kazi nafanya, hii kazi nafanya, so I'm an addiction counselor.
Okay.
So me I work with people wenye pia wamepitia hizo shida nimepitia.
Yeah.
Shida za gambling, shida za familia, watu wako na depression, watu wako na mental issues. Na unajua hakunanga, unajua ulevi haikuji peke yake. Ulevi iko na mambo mingi. Haukunywi pombe sababu ni mlevi. Unakunywa pombe sababu unapotelea mambo ya life yako. But maybe unakimbi,
Unakimbia, unakimbia. Yani you wallow.
you wallow there sababu unapotelea majukumu ya familia.
Yeah. Yeah.
Unaamka asubuhi uko na 1,000 na bibi anataka 2,000. Sasa sababu badala ya kuganya hii elfu atuelekee, unajua
Lakini mbona mmewekelea mabibi? Ati sasa unakunywa juu ya bibi.
atukunye chenye nasemanga.
Ati bibi why do you make women look like they are not understanding human beings?
By the way, I love women. Makosa hapo ni ya mwanaume because badala ya kumanage what he has, With the family, anapotelea majukumu, anasema mimi hata siwezi wafit, wacha 1,000 niitumie. Lakini mwanaume angesema wacha hii 1,000, wacha ni take care of my family.
Family.
Badala ya kupotelea majukumu, hangeingililia kwa nini? Kwa hizo addiction. Haya, wanafunzi wa shule, badala ya kama ameanguka mtihani, the best thing ni kurudi shule na kusoma tena, sio kuingia back into addiction.
Yeah.
Yeah, unaona? So mtu akiweza fuatilia kenye kinakusaidia, chenye kinakusumbua, maybe kuna wrangles kwa familia nyumbani. So what you can do as a wife and a husband, tafuteni a marriage therapist. Sisi tuko, unaona, but tukinyamaza, this is where the problems zinafanyika. And one thing that I tell people, you speak it out. Ukienda kwa kinyozi, most of the barber shops zimejaa, ziko na a lot of music. Lakini ukienda salon, salon zimenyamaza, ni rare sana ziko na music. Because kinyozi watu wanasikiza tu ngoma, hata hawaongei. But salon, ladies there, they talk. Ladies wanaongea, ah, unajua jana mume wangu amekuja nyumbani amelewa, unajua mtoto wangu amefanya hivi, ah, wangu pia alikuja hivi nyumbani, and so on and so on. So ladies share a lot, lakini sisi men, we don't share. And that is the problem. So when you start sharing, when you start talking this out and you realize that you are not alone in this, you are not alone in this journey. That is how sasa unaweza to maneuver through your problems. Now, next month I'll be celebrating my 2 years sober. Without 2 years sober, without testing anything.
Wow.
Sija gamble, sija kunywa pombe, sijavuta sigara, sijafanya nini.
How is gambling an addiction?
Gambling is an addiction. Watu fikiria gambling ni kutafuta pesa. And gambling is not a financial problem. Gambling is an emotional disease that has financial consequences.
Okay. Elezea kwa undani.
Ushawahi jiuliza kwa nini mtu mwenye ameshinda 1 million ama billions kwa gambling, mbona kesho pia na gamble? Na ulikuwa unatafuta pesa?
Apate apige mradi.
Apige mradi, si amepata pesa, so shida zimeisha.
Yes.
Kwa nini bado kesho una gamble tena?
Una
So gambling, kama vile pombe inakuondoa kwa shida, gambling pia inakufanya ukiwa occupied. Inakufanya ukiwa occupied mind yako, sasa unaweza kusahau shida. Unaamka usiku, mazee leo nimesota. Ah, lakini si naweza kelea game fulani hapa. Naweza kelea kuna games niko na kaso, naweza kelea hizi games.
Niko na kaso.
Unaona umeondokea zile shida uko nazo.
Yes.
So your mind is occupied. Kwanza umekelea kaso, unaona, mazee naweza shinda 20,000. Hiyo siku mzima manze utashinda ukiwa so high, ile 20,000 unangoja. Au unaniongelesha nini wewe, na mimi jioni napata 20,000, niliekelea mpaka jackpot. Unaona vile gambling unapoteza hiyo pesa.
And then unapoteza hiyo pesa. Wow.
Na hii ilikuwa pesa ya mwisho, maybe ilikuwa school fees, maybe ilikuwa rent. So what will happen after that?
Pesa unahitaji.
Pesa no huhitaji, ilikuwa ya school fees, ilikuwa ya kukula, ilikuwa ya nyumbani, na sasa imeenda yote. Sasa unaingia into depression. Unaingia into depression. Na gambling pia iko na phases. Iko na win, kwanza unashinda winning streak ikusaidie to continue winning, and then kuna losing streak. Sasa ni kupoteza, kila siku kupoteza. Na ukishapoteza unaanza hasira, na hiyo sasa ndio depression.
Unaanza hasira.
The last phase, hiyo ndio depression. Ndio unasikia mtu jana mtu fulani alijinyonga. Alijinyonga ni kwa nini? Because team yake Manchester ilichapwa, na usiingilie Man U sana.
Manchester ilichapwa 7.
Jana pia sana wamefukuzwa.
Sasa leo ni timu ya baba. Timu ya baba ishindwagwi.
Jana wameenda nyumbani Europa, Man U bado tuko sawa.
Okay.
So wana mtu after kulose hizi vitu zote
So hata si hasira ya timu yake kupoteza, ni hasira ya pesa alizopoteza.
ni hasira ya pesa alizopoteza.
Yeah.
Na si mara ya kwanza umepoteza, umepoteza hapo awali pesa nyingi. Na mostly unaonanga watu wa gambling the whole of the day wako kwa simu. So most of their time wanashinda wakitafuta zile games wanataka kuwekelea. Wana analyze kwanza, wanakuanga na karatasi.
Kuna wakati mwingine hata mtu anaweza kukopa, eh?
Anakopa, hata si kukopa, kuiba. Wana mimi nilikuwa nachukua pesa wenyewe ile ya kazini.
We.
Ndio ni gamble.
Ni bahati ukufungwa.
Ni bahati, at least kuna watu walinisaidia kulipa hiyo pesa.
Okay.
Kama si hivyo ningefungwa miaka 14 kuendelea.
Okay.
Lakini luckily nilisaidika. So
Na uliibaje pesa from the bank, by the way?
unajua sisi, acha nikwambie, unaona hawa watu wenye wanakunywanga, hawa watu wenye wanakunywanga hizi pombe na nini, we are so bright. We are so bright. So we know how to cook figures. Mtu anakunywa pombe atakudanganya, ni aje Masai, si unifanyie hivi kitu nini, nitumie 1000 mimi, unasema, unajipata umemtumia.
So we know how to find our way.
So how do you steal money from the bank? From different accounts?
You don't steal money from the bank.
Yeah.
You just find your way. And do you know a bank never loses money.
Okay.
Pesa ya bank lazima utalipa. Bank is not an individual.
Okay.
A bank is not an individual.
So utapatikana tu at some point.
Utapatikana tu na utalipa.
Okay.
Na utalipa tu.
No, I don't want to get into that. It's okay.
Yeah.
Wacha nikuache. Wow.
Yeah.
We alcoholism na addiction ya gambling ndilo swala ambalo tunazungumzia siku ya leo, na tunaendelea sasa hivi na Hari.
Na gambling, yeah.
Nikuite Hari.
Wananiitanga Hari by the way.
Yes, nimekusikia ati brother yako anaitwa nani? Jack.
Brema it was like,
Zack. Zack alisema Hari hatukuachi. Yeah. So unashukuru kwamba ulikuwa na familia ambayo ilikuweza kushika mkono, mama na kakako wakakupeleka kwa rehab ndio ukapata uponyaji.
Yeah. Ndio nikapata uponya.
Na ndio the second time unakwenda kwa rehabilitation, eh?
That was the third time.
Wow.
Hii ilikuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa 20.
And it's not small money, by the way.
It is not small money, si pesa kidogo.
So rehab tuseme tu, maanake hapa nchini Kenya, by the way, I don't think kuna rehabilitation centers kwa watu ambao hawajiwezi vizuri. Maanake zile nyingi tunasikia ni za watu ambao kidogo wana hela.
Wana hela, yeah.
Utalipiwa vizuri, mazingira ni mazuri, utakwenda pale na you don't even miss home.
Yeah, you don't even, yeah.
So right now, maanake umesema kwamba right now wewe ni addiction counselor, umeshikilia vijana na yote yule ambaye yuko katika alcoholism na addiction ya gambling.
Addiction counselor. Yeah.
Ni kitu gani unafanya in your capacity, okay, kupaza sauti yako because you're learned, yeah, in your capacity kuweza kuzungumza na viongozi katika taasisi tofauti kuhusiana na swala hili, because we also have to help watu ambao wako chini hawajiwezi na wanahitaji kwenda katika mazingira mazuri ili kuweza kupata usaidizi.
Yeah. Chini kabisa. Chenye nilifanya, nilidecide mimi sitanyamaza tena. Because hata mimi nilisikia story ya somebody, ndio nikasema kama huyu mtu amechange, anaitangwa maybe naweza mtaja, anaitwa Caroline Kagia. Caroline Kagia was one of my friend.
Yeah.
Nilisikia story yake nikasema, hey, manzi pia ulichange, hata mimi naweza change. So one of the things that I do, mimi huwa sinyamazi.
Yeah.
So nikisikia mtu ana shida mwambianga, I tell them what I went through. Na yeye ana recover. But now to the government, I will say the things that we do, ni vizuri tunafanya mambo ya kumwaga pombe ni public health and so on, na kutengeneza sheria ni nini, hizo zote ni public health. Lakini huyu mtu mwenye anakunywa pombe, yeye hajui anakunywa pombe chafu. In fact, yeye haja yake hata si pombe. Whether umpe pombe 1000 ama ile pombe ya chini, chenye anataka ni kutoa hizo withdraw symptoms. So if the government inaweza saidia na ingilie kati to rehabilitate more people wenye wameingia into that addiction, badala ya kufunga bar. Hata ukifunga bar, mimi nitaenda place nyingine nitapata, trust me, trust me Masai. Hapo keza mimi nitafuta club saizi, nitaipata within 3 seconds. So as alcoholics tunajuanga mahali tunapata. So the best thing now that we can do ni to treat these people. If the government inaweza treat these people, and nafurahi sana siku hizi NACADA wameweka a recovering person anaitwa Ann Mathu. Ann Mathu amechaguliwa kama vice chairman. So she understands the things that we alcoholics that go through. So if the government can understand these people, na wajue hatukunywi pombe juu ya kujifanya.
Ni ugonjwa unahitaji usaidizi.
Hatukunywi, ni ugonjwa, ni ugonjwa.
Okay.
Hatukunywi pombe ndio tu.
Umezungumza kuhusu NACADA na kumbuka wiki hii wameweza kutoa ripoti na ripoti yenyewe inasema kwamba hapa mjini Nairobi wanaongoza kwa uvutaji bangi.
Yeah. Yeah.
Okay, ikifuatwa na Nyanza. Sasa uvutaji bangi
Inaitwa shash. Unavuta kishash.
kindukulu.
Kuna ndukulu na shash. Unajua shash wanasemanga ni mali safi.
Shashi ni nini? Okay. Na kindukulu?
Kuna sasa ndukulu sasa ni manyaru. Hiyo sasa ni loko.
Manyaru ni nini?
Manyaru sasa ni loko hiyo.
Okay.
Hiyo ni nasema iko na mbegu inawaka. Ta, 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 ta.
Oh, okay.
Lakini yeah.
Okay, so uvutaji bangi inaweza kuletea addiction na ikakufanyia madhara makubwa kama kupoteza kazi, kupoteza familia, umeelewa, na kujipoteza tu wewe kibinafsi.
Yeah. Kabisa. So bangi pia it is also an addiction. And the bad
Can you function without it? Once you become an addict?
once you become na once ukishakuwa addict wa bangi, yes, you can be rehabilitated and go back to your normal life. I know a lot of my friends that wamekuwa rehabilitated and they have gone back to life. But ukiwaangalia, bangi inaharibu the brain structure. It depletes the brain cells. Brain cells zinaisha kabisa. Ndio unaona mtu wa bangi tunaitanga saa zingine wamekuwa kama mazuzu, na sipendi kutumia hiyo jina. Because hakuna brain. But the good thing was inarudi through medication and so on and so on, huwa zinarudi. Sasa problem ni when you don't recover.
When you don't change, sasa utaingia mambo ya mental case. Utaingia hizi magonjwa za nao schizophrenia.
Yeah.
So what I advise watu, kama vile sasa tunaambiwa Nairobi bangi imejaa. Tunaonanga bangi ni mzuri siku za kwanza. Tuna mpaka mwanafunzi anakwambia mimi nikivuta bangi mimi nasoma. Nasoma vizuri na concentrate. But trust me, after one year, one year hautakuwa hapo. Ndio unaona sasa umeanza, ulikuwanga msafi sana wakati unavuta bangi. But after one year umejineglect, masomo umeachana nayo, umekuwa mchafu and now you have been, umerudi kwa street. So bangi pia, yeah, kwa miraa.
Tuje kwa miraa. Miraa ina maafa gani? Muguka.
Mogoka.
Yes.
Mogoka ni ile majani, miraa sasa ni ile vijiti.
Okay.
Yeah.
Ina madhara gani?
Miraa pia is also an addiction. I have people that niko nao wana I'm going through the same journey because hizo shida nimepitia pia wanapitia juu ya hizo. You see, they can't function bila mogoka. Na mogoka inakupeanga steam every day and you're not even able to eat. Hata hauwezi kula. So lazima kwanza uamke asubuhi kunywa maji, alafu saa 8 uendelee tena and you lose the family. Na kuna kitu watu usahau. Wanasemanga huu mtu akipata kazi atabadilika. Akipata kazi ataacha hii mogoka.
Ama akipata familia, kama mtu hajaoa, ataweza kutulia na atoke kwa yeah.
Akipata familia, yeah. Kwa hizi drugs, which is a lie. Acha nikwambie ukweli, an addict will choose drugs over you. An addict will choose drugs over your own mother. An addict atachukua pesa ya mtoto ya maziwa anunue mogoka, anunue pombe, asahau, simply because yeye ni mgonjwa. Kuna kitu ndio nini, addiction ni ugonjwa. WHO, World Health Organization inasemanga any disease inakuanga na lack of intentional cause. Lack of intentional cause. Mtu ako na malaria mtu ako na malaria anaweza mkuwa mnakula hapa kwa meza na maybe a vomit. Na hamtamuuliza because hakuwa anataka kuvomit, ni ugonjwa inafanya.
Ilifanyika.
Ni ugonjwa ilifanyika. Pia mtu wa addiction akikunywa school fees, akikula pesa ya school fees mogoka, akigambo hii pesa ya kazi, si ati juu anataka. Ni kama ule mtu wa malaria na ana vomit. It is also tunasemanga ni lack of intentional cause. Si kutaka. And the only thing you can do, badala ya kutafutia mtu kazi, mpeleke treatment. Kwa nini tupeleke mtu wa kansa, tumpeleke mpaka uko majuu kumtafutia treatment? Na tunajua in the end of the cancer we know the outcome. But the good thing about addiction, if this person changes, kama liver, kama alikuwa amepata liver nini, liver ilikuwa imeharibika, liver inarudi vizuri.
Liver yako iliharibika by the way?
By the way, liver yangu haikuharibika. That's a good thing.
Ulikuwa unakula?
Nilikuwa na hakuna kukula, mambo mengine ni ya Mungu. Sasa kukula mayai siku moja, mayai na mutura the whole day. Hiyo ni kukula kweli?
Pengine ni mutura kilo.
Hapana, mutura ya mbao.
Mutura ambao alafu na drink ya how much?
Na drink una drink 1000.
Guy.
That is what you do.
Ujipendi?
Si kujipenda, nimekuambia an addict will choose alcohol over anything.
Yeah. Ati mayai na mutura. That was funny. Hey, Hilary.
Hiyo ndio chakula, eh?
Yeah.
Hiyo ndio chakula.
Yeah.
So and an addict will always choose the drug over anything else, even their own health. Kuna mama aliniambia, mimi kijana wangu alikuja nyumbani wakati tunapika ile jiko pale, akakuja akabeba jiko yote.
Yeah. Yeah.
Akaenda kuuza. So anauza jiko na ametoa chakula. Ilikuwa inapikwa watu wengine wakule. So akaiba jiko akaenda kuuza kule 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 mashinani ndio apate pesa ya pombe.
Yeah. Guy.
Sasa acha kusema guy. Sasa ananiuliza, kwani mtoto wangu amerogwa?
Yeah.
Si kurogwa.
But then unajua hiyo ni swali mtu tu anauliza because unashindwa ni nini, you cannot get your life together.
Si kurogwa, ni ugonjwa.
Yeah.
Ni ugonjwa, ni ugonjwa. Na hiyo ndio mimi hutaka watu waelewa. Ukishaelewa kwamba kama mimi nimejisamehea mambo yote nilifanya. That's why I can speak it freely. I can tell you the things that I did. Many of them hata sijakuguzia. Siku moja maybe utapata wakati nitakwambia.
Tugusie tu moja kwa moja. Moja ikiwa ni gani?
Nimeuza mpaka jacket 200.
Jacket ya nani?
Jacket yangu nikauza 3,000.
Jacket ulinunua pesa ngapi? Ukauza na so mbili.
Nikauza na so mbili.
Ukitafuta kununua chang'aa.
Pombe, hiyo chang'aa sasa hizo.
Okay.
Niliuzanga, acha nitaje bro, niliuzanga nini ya bro, Masai Leso.
Nini?
Unaona hii Masai Leso ya niliuzanga na 90 bob, nikapewa pombe ya 80 na sigara moja.
Guy.
Unaona? So a lot of things that I did.
Unachukua vitu nyumbani. Vitu vinapotea.
Vitu nyumbani zinapotea.
Yeah.
Unaona? But nikiongea saizi, chenye ilinisaidia kupona ni kujua kwamba nilikuwa mgonjwa. Vitu nilikuwa nafanya sikuwa nataka.
Lakini pia inatakaga nia ya mtu kusema kwamba mimi nataka kupona.
Ni wewe kwanza ukubali una shida ama
Kuna mahali one of the principles of recovery inasemanga treatment does not have to be voluntary to be effective.
Oh.
Si lazima upeleke mtu rehab kwamba mwenye anataka, unaweza mpeleka na cha nguvu.
Uliweza kurudisha familia yako?
Hapo kidogo ilishindikana, lakini Mungu ni mwema.
Okay. Ulipata watoto?
Ya, mtoto yuko na msupport.
Okay.
Mtoto yuko na msupport, that is a good hiyo na msupport.
Okay.
Lakini unajua marriage ni it's a two way. Hauwezi force yule mwingine. Mimi nilikuwa nataka, lakini yeah, ili si vizuri kuongea mtu mwenye hayuko hapa.
Okay. Kweli, kweli, kweli.
Yeah. Yeah, so but God willing, I'll be having another family soon.
Yeah. Okay.
Yeah, soon and very soon. So nashukuru Mungu, Mungu anafungua njia.
Okay. Hari mwenyewe leo.
Hari, watu ni tahari.
I know Harrison. Yeah, safi. Tuko naye leo katika kipindi akizungumza kuhusu alcoholism na addiction ya gambling. Kwa hivyo iwapo kwamba una swali kwake na kupatia fursa kubwa zaidi ya kuweza kusema nami, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494. Hii ni Radio Jambo, mimi naitwa Massawe. Okay, ikiwa imetimu sasa saa 6 na dakika 8, tunamalizia mazungumzo na Harrison ambaye sasa hivi tunasema ni addiction counselor. Kwa mtu ambaye anakusikiliza na ni kitu ambacho anapitia, ana uraibu sana wa pombe, hawezi kujizuia, na wacha hata pombe, any addiction, because addiction is an addiction, it doesn't matter, it could be pornography as well. Yeah. Ni vipi ambavyo unaweza kumsaidia kwa kupitia namba? What are your charges like?
So ambaye anapitia hizi shida, na haikuangi tu ni addiction, inaweza kuwa even other maybe depression issues, shida za marriage, shida zingine. Na unaweza nipigia simu wakati wowote, na namba yangu ni 0724 149 965. 0724 149 965. Malipo yetu ni very friendly because kama vile mimi nilipata hii vitu kwa urahisi, pia malipo yetu ni ambayo tutaelewana, haina shida, we are not expensive.
Okay. Okay.
Yeah.
Rudia nambari ya simu tafadhali.
Nambari ya simu ni 0724 149 965.
Okay. Na unapatikana wapi katika mitandao ya kijamii?
Niko Facebook. Facebook naitwa Harrison Mwaura Irongo. Harrison Mwaura Irongo.
Mwaura Irungu. Okay. Safi Harrison. Na umesema kujitoa kwa addiction ni wewe mwenyewe kutaka na kuamua.
Ni wewe mwenyewe kutaka, lakini na kwa ile initially si lazima uamue. People can force you, but after that inaweza kuwa watu watakusaidia na utatoka. Yeah.
Okay. Safi Mwaura.
Nashukuru sana.
Tuko pamoja, nasema asante sana. Kwa wale ambao wangependa usaidizi, nimeweza kuweka pia nambari yake katika mitandao yangu ya kijamii. You can follow me at Massawejapanni ili uweze kupata kusema naye moja kwa moja na uweze kupata usaidizi. 0724.
24 149 965.
Okay, safi. Anasema ulevi ni ugonjwa. Kwa hivyo usimshtumu mtu ukimwona jamani kidogo analemewa, na si ulevi peke yake. Any addiction ni ugonjwa.
Yani mpaka gym, mpaka shopping. Tutaenda mpaka shopping sasa, mpaka gym.
But then kama uko na level yoyote ya addiction, even taking chocolates, yes, anything you do kupita kiasi, yeah?
Even chocolates, food. Yeah.
Unakwenda gym, unaacha kwenda nyumbani kwa familia, kufanya shughuli yako.
Addiction tunasema
Workaholics? Yes.
when you take something ama doing something and it has negative consequences on your life.
Okay.
Kazi yako inafanya haushughuliki familia. Unaona, you also workaholic. Masturbation and pornography inafanya usiende kazi. Mtu anakuja ako kazini, dakika kidogo kidogo ameenda choo. Choo na ka 30 minutes. Anafanya nini 30 minutes kwa choo? Kwa bafu.
Yeah.
Gym, unafanya gym the whole day. Asubuhi the whole mpaka ujaenda job. Unaona ushakuwa mpaka gym addict. So any addiction yenye iko na negative consequences in your life. And that is how I tell people, if you want to know that you are a phone addict, if you are a gambling addict, if this thing that you are using, it is causing you a problem in your four areas: job, relationship, inakupa legal issues, and you are doing it in hazardous way. Hazardous way inamaanisha unakunywa pombe kazini, unakunywa pombe wakati haifai, unafanya sex wakati haufai, unafanya sex na mke wako wakati haistahili. Yeah.
Safi. Mwaura nimekuwa naye leo katika kipindi. Ameweza kutoa nambari yake ya simu, unaweza kumfollow pia katika mitandao yake ya kijamii Harrison Mwaura.
Irungu.
Irungu, Harrison Mwaura Irungu katika mitandao yake ya kijamii, mkaweza kuzungumziana kwa kina na ukaweza kupata usaidizi. Na sio wewe peke yako, ukimjua yote rafiki yako, mtu yote katika familia, mtu mnayefanya naye kazi, mmesikia habari hizi na ungeweza kumsaidia, unaweza basi kuchukua aidha nambari ya simu ama ukaweza kumfollow katika mitandao ya kijamii. Hii ni Radio Jambo, nafurahi kwamba tuko pamoja.